Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nimepika pilau na kuku wa kienyeji. Pilau langu limeiva vizuri kama linavyoonekana. Pilau limefika kileleni. Pilau ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika pilau zuri na tamu kama hili. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unapotaka kupika pilau, kwanza unahitaji mchele. Mimi nitatumia mchele wa basmati. Pia nahitaji kuku. Kuku wangu ni wa kienyeji, nimeshamuosha vizuri kama hivyo. Pia nahitaji limao kwa ajili ya kuchemsha kuku wangu ili nyama yangu iwe na testi nzuri. Nahitaji vitunguu swaumu pamoja na tangawizi mbichi ambavyo nimevitwanga kwa pamoja. Pia nahitaji binzari nyembamba, nahitaji vitunguu maji, nahitaji pilipili mtama ya unga, nahitaji chumvi na pilau masala. Na pia nahitaji viazi ili pilau yangu iwe tamu zaidi. Sasa nitaanza kuchemsha nyama yangu ya kuku. Unapotaka kuchemsha nyama yako ni lazima uweke vitunguu swaumu na tangawizi mbichi. Hii inaongeza testi katika nyama na pia inaongeza harufu katika nyama yako. Na pia usisahau kuweka pilipili manga ya unga kama hivyo, na usisahau chumvi. Chumvi ni lazima uweke ili nyama yako iwe na testi nzuri. Na pia ni lazima uweke limao. Limao linasaidia nyama yako inakuwa tamu zaidi. Na pia unatakiwa ukoroge ili viungo vyako vichanganyikane vizuri. Nyama ina asili ya maji, hutakiwi kutia maji hata kidogo. Hadi maji yake ya asili yakikauka ndiyo utaongeza maji ya kupikia kuku wako ili aive.
Na sasa naanza kupika pilau langu. Kwanza nitaanza kuweka vitunguu maji kama hivyo. Usipunje vitunguu maji wakati wa kupika pilau. Ili pilau lako liwe tamu, vitunguu maji vinatakiwa viwe vingi kidogo kama hivi. Pia usipunje mafuta, ndio pilau lako litakuwa tamu. Na ni lazima uvigeuze geuze ili visiungue. Sasa vitunguu vyangu vimeiva vizuri, nitaweka vitunguu saumu na tangawizi mbichi ambayo nimeisaga kwa pamoja. Unapopika vitunguu vyako jitahidi sana usiviunguze. Vitunguu maji vikiungua pilau yako itakuwa chungu. Sasa nitaweka binzari nyembamba kama hivi kidogo. Hii ni nzuri, inaongeza testi katika pilau lako. Na sasa nitaweka nyama yangu ya kuku kama hivi. Ni vizuri uweke nyama yako ya kuku kwenye haya mafuta na uikaange kidogo ili iive kidogo na mafuta, ndio inakuwa tamu kwenye pilau. Na sasa nitaweka pilau masala kama hivi. Pilau masala ni vizuri ukiweka nyingi, ndio pilau lako linakuwa tamu na zuri. Na usahau kuweka chumvi. Ila chumvi ni lazima uweke kidogo kwanza, kwa sababu nyama yako ulivyoichemsha iliweka chumvi, kwa hiyo chumvi utabalance baadaye kidogo. Na sasa nitaweka mchele. Huu ni mchele wa basmati, niliuroweka na nikauosha vizuri na nimeuacha umekauka maji. Sasa nitachanganya kama hivi. Ni vizuri mchele wako wa basmati ukauroweka kwa muda kidogo, ndio unavimba na unakuwa mzuri zaidi ukipikia pilau lako. Na sasa nitaweka maji. Hii ni supu ambayo nilichemshia nyama yangu ya kuku. Pilau inapikwa na supu uliochemshia nyama, ndio pilau yako inakuwa tamu na testi nzuri. Na pia maji yako inabidi upime. Kama umeweka maji vikombe 4, basi mchele wako unatakiwa uwe vikombe 3. Na kama ukiweka mchele vikombe 4, basi unatakiwa maji yako yawe vikombe 5, ili wali wako usitote na kuwa kama ugali. Na sasa nimeweka viazi. Viazi unaviweka kama hivi na vinaiva vizuri tu na pilau lako.
Na sasa pilau yangu imekauka vizuri kama hivi, nitaifunika na foil ili iendelee kukauka taratibu.
Ni vizuri ukafunika na foil ili iive na mvuke. Na sasa pilau langu limeiva vizuri kama linavyoonekana, limechambuka na linavutia. Pilau ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana, tukutane somo lijalo.